Nafsi na Iblisi wana mpango wa kukufanya wewe ujione kwamba wafanya ibada sana. Aweza kukukesheza kila ukusali raka mbili, ongeza 4, ongeza 6, ongeza 8, ongeza 10, ongeza hivi. Bado najisikia. Ukija ukifika rakaa 30 kazini kesho huwezi kwenda, watoto hawatakula, la pili hufanyi hata sala ya fardhi. Ukisikia adhanu alfajri ile so soon, what is happening? Umechoka, hujiwezi. Hatuendi hivyo. Ibada zina namna zake, unapewa capacity unayoweza kuibeba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa hivi usiione kwamba nafsi mara nyingine ya kuhimiza katika kufanya kheri, kumbe imekupanga kutoweza kufanya tena. Hii maskini atakasaidia maskini, ukatoa, ukaenda ukifanya hesabu, la, watatufilisi hawa maskini hawa, hawaishi hawa, kila siku dharura, huyu mgonjwa, yule msafiri, yule hivi, yule hivi. Ikaingia nafsi kukinaisha kwamba hukustahiki kufanya wewe mambo haya, mambo haya watie wakubwa, ya kuhusu nini wewe, mambo kama hayo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa hukuweza kuiteta na kuinyosha nafsi yako iliyoko ndani, huwezi kufanya lolote kuiteta vita vya nje ya maisha yako. Huwezi kuteta na riba, huwezi kuteta na uongo, huwezi kuteta na jambo lolote. Kwanza nyosha nafsi yako iwe njema.